Watanzania wanaenda Morocco au hawaendi? Ni kesho. Taifa Stars na Guinea. Msingi ni pointi 3 kutimiza 10. Kila mmoja anahitaji pointi 3, kuna mmoja anahitaji moja. Kwa opinion yako ya uchambuzi wako, sina pasi na shaka na wewe, naomba utudadavulie hii mechi inaenda kuchezwaje kimbinu na kiufundi.
Mechi ya kesho ni muhimu zaidi kwa Taifa Stars. Mechi ya kesho ni ngumu, tusichukulie kirahisi kwa sababu tushafunga Guinea. Guinea tayari ana pointi 9, Taifa Stars ana pointi 7. Taifa Stars anahitaji pointi 3. Sare kufungwa haimsaidii. Ili Watanzania tuweze kufuzu, tunahitaji pointi 3 muhimu. Ni mechi ambayo inamhitaji Hemed Morocco awe bora kwenye mbinu. Ni mechi ambayo inawahitaji wachezaji wawe bora uwanjani. Ni mechi ambayo inawahitaji wachezaji wakimbie eneo kubwa la uwanja. Ni mechi ambayo inawahitaji wachezaji watoe jasho na damu uwanjani. Ni mechi ambayo haitohitaji mchezaji kufanya one mistake hata kidogo, kwani Guinea watakuja na plani yao. Morocco anahitaji kutegua mtego watakaokuja nao Guinea, kwa sababu tayari Guinea ana pointi 9. Ina maana mipango ya Guinea itakuwa atamwacha Taifa Stars acheze kwa kuvizia counter attack, kwa sababu tayari ana pointi 9, Taifa Stars ana 7. Kwa hiyo atamwacha Taifa Stars amiliki mpira, kwa sababu kwanza ni mwenyeji, uwanja ni wa kwake, mashabiki ni wa kwake. Kwa hiyo atamwacha Taifa Stars amiliki mpira, alafu akimvizia kwa counter attack. Mbinu atakayoingia nayo Hemed Morocco ni ile ile aloingia nayo dhidi ya Ethiopia. Wachezaji atakuanza nao ni wale wale, viungo watatu kati, nikimaanisha Mudathiru, Faisal na Miroshi. Miroshi akiwa chini kwa ajili ya kuwalinda mabeki wake, huku namba 8 na namba 10 akiwa ni Faisal na Mudathiru. Aina ya mchezo atakayoingia nao Morocco ni aina ya mchezo ambao itawahitaji kuwa na wachezaji wengi katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Ili atakuwa na Mbwana Samatta, atakuwa na Happygod Msuva, atakuwa na Mzize. Bado atakapokuwa anashambulia, ina maana Faisal atasogea kama namba 10, Muda atasogea kama namba 8. Miroshi atabaki ni katika mstari wa chini kuwalinda mabeki ni wawili watakaokuwa ni wanalinda. Muda huo huo fullback ya kushoto na kulia, nikimaanisha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala, wao watakuwa ni wanapanda kushambulia. Wataenda kucheza kama winga ya kushoto na winga ya kulia. Wakati wakiwa winga, ina maana itamlazimu nani Happygod Msuva kuingia ndani, itamlazimu Mzize kuingia ndani. Wakiungana na Mbwana Samatta watakuwa ni wachezaji watatu katika eneo la 18. Hapo hapo Faisal atasogea kuswichi kama namba 10, wakati Sure Boy akisimama kama namba 8. Kazi kubwa ya Faisal itakuwa ni kusubiria mipira yote itakayokuwa inadondoka ndani ya 18. Hand second ball, ina maana aweze kupiga. Hapo hapo itamhitaji Faisal na Mudathiru kuwa na tenki liwe limejaa kweli kweli, kwa sababu tutakapopokonywa mpira tayari timu yote itakuwa imesogea juu. Ina maana inamhitaji Faisal na Muda wawe na tenki liwe limejaa kweli kweli, yani kwa kumaanisha kwamba wapande kwa kushambulia, tunaponyang'anywa mpira wawe ni wepesi kurudi kuziba mapengo ambao watakuwa ni wameacha nyuma. Muda huo huo Shomari Kapombe na Tshabalala ni wahitaji kurudi kwa haraka sana, kwa sababu tayari Guinea ina wachezaji wazuri ambao wana spidi, wana uwezo 1v1, wana uwezo wa kuacha tu wachezaji wawili mpaka watatu kuwaacha. Eneo la kati ni eneo ambalo Taifa Stars anatakiwa wawe beta kweli kweli, kwa sababu Guinea wana yule namba 6 wao ambao ana kipara. Ni mtu hata ni mechi na Kongo, ni mchezaji ambaye aliwini sana mipira ya kugombania na wachezaji wa Kongo, japokuwa Kongo alijaza viungo wengi, lakini yeye peke yake aliwini sana mipira mingi ya kugombania. Inaonyesha ni kiungo ni jinsi gani kwamba ni kiungo ambaye ni mzuri katika 1v1, ni mzuri katika kupora mipira, ni mzuri katika kuanzisha mashambulizi. Kwa inahitajika Muda, Miroshi na Faisal wawe bora kweli kweli ni eneo la kati. Tukirudi eneo la nyuma,
Jobu, Baka, golikipa
Jobu, Baka, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe hawahitaji kufanya mistake ya aina yoyote ndani ya eneo lile, kwa sababu one mistake one goal.
pamoja.
Tukumbuke Guinea wanataka pointi moja tu, ina maana Usishangae Guinea akaja na viungo wengi kati huku wakizuia mianya yote ya Taifa Stars. Tukumbuke hata tutakapotumia counter attack bado mafullback wake wa kushoto na kulia Guinea ni wazuri, mapafu yao yamejaa, yani kwenda na kurudi, uwezo huo ni wanao. Ukiangalia hata mechi na Kongo ni goli limetoka wapi? Fullback wa kushoto
Lakini hawa Guinea unawapamba, tuliwafunga goli 2 wakiwa nyumbani kwao.
ya ni kweli.
Hauoni kwamba kesho tunaenda kucheza kwa spirit ile ile kama tuliocheza nao tulivyokuwa nyumbani kwao, ama tunaenda kucheza kwa spirit ile ile kama Mbogo aliojeruhiwa?
Kwanza ni wasihi wa Tanzania, ule ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu ndo mchezo pekee wenye matokeo ya kikatili sana. Tusiende na matokeo mfukoni kwa 100% kwamba tunakwenda kumfunga Guinea. Tukumbuke Guinea ambayo tumemfunga goli 2 kwao sio Guinea aliocheza na Kongo, sio Guinea tutakao kuja kucheza naye sasa. Sio kwamba ninawapamba, ukweli ni kwamba Guinea ina wachezaji wazuri mmoja mmoja kitimu. Tukisema tupishane nao hatuwawezi, tukisema kinguvu hatuwawezi. Ndio maana nikasema Hemedi Morocco anahitaji kuwa na mbinu ya kutegua mtego atakaokuja nao kocha wa Guinea. Kwa hiyo tusiende na matokeo kwamba tuliwafunga kwao, tutawafunga na kwetu. Ile ni football bro, ina matokeo ya kikatili. Tutajazana, tutakwenda na matokeo uwanjani, mwisho wa siku dakika 90 tutatoka nje, tutaanza kuwatukana mashabiki. Twende tukaipe support timu yetu huku tukiwa tumekubaliana na matokeo yoyote tutakayoyapata kwetu yawe yamefeva, kwa sababu tulishaharibu toka mechi ya kwanza. Pale ndipo kosa lilipofanyika. Huku tunakwenda, yani tunakwenda kwa dua za Mungu kwamba tunamuomba Mungu kwamba atusaidie tuweze kuvuka, lakini kiuhalisia mechi ni ngumu. Kiuhalisia Guinea ina wachezaji wazuri mmoja mmoja, performance zao, profile zao bado ni kubwa kutushinda sisi. Tukiangalia wachezaji wengi ni wa Guinea, ni wachezaji ambao ni maprofessional, wanacheza nje, wakati sisi ukija kwenye kikosi chetu ni wachezaji wachache sana ambao ni wanacheza nje. Kwa tusiende na matokeo uwanjani. Mechi ni ngumu, ni mechi ambayo inahitaji Hemedi Morocco awe bora kwenye mbinu na awe mjanja katika kutegua mitego, kila aina ya mtego atakaokuja nao ni kocha wa Guinea.
Lakini siku zote mpira uaga uangalii majina ya wachezaji ambao wanacheza wapi. Afrika kumekuwa na matokeo ya kikatili sana.
Huo ndo mpira bro.
Kama Burkina Faso anakufa mapema tu na Malawi, huoni kama ni matokeo ya kikatili kwenye mpira?
Huo ndo mpira bro.
Hauoni sisi tunaenda kumwangusha kesho Guinea?
Kwenye mpira linawezekana. Sijakataa kwamba Guinea hatuna uwezo wa kumfunga, ila nimeweka angalizo kwamba tusiende 100% tunakwenda kumfunga Guinea. Mtofautishe mtu ambao hana kitu kabisa, mtofautishe mtu anaopoteza anaotafuta kitu, mtofautishe na mtu ambao ana kitu kabisa. Ni watu watatu tofauti. Tayari Guinea ana kitu mikononi mwake, sijui umenielewa? Tayari yeye hatokuja na hadi kwa plani A ya kwanza ndani ya dakika 15 ni kukuzuia wewe usipate goli la mapema. Ndio plani yake ya kwanza. Plani yake B ni zile dakika 15 za kipindi cha pili. Baada ya 15 zimekwisha, akiona tayari hujapata goli, ana switch sasa kuanza ni kutengeneza standard ambayo ya kuangalia udhaifu wa Taifa Stars uko wapi ili aweze kuutumia kutuadhibu. Tukienda kwa 100% tunakwenda ni kumfunga Guinea, mwisho wa siku tutakuja kuwatukana wachezaji pasipokuwa na sababu za msingi.
Kwa kumalizia, unashauri tutumie gia gani sasa? Ile gia ya kipindi cha kwanza mechi na Ethiopia, ama ile gia ya yale magoli baada ya kufungwa goli moja na Guinea tukaweka gia tukachomoa kule kwao?
Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa ni kulifanya, aina ya mchezo tuliocheza na Ethiopia kipindi dakika 45 za kwanza ndio mchezo anatakiwa tuanze nao dakika 45 za kwanza mpaka 45 za mwisho. Yaani hatupaswi kufanya mistake kama tulioifanya wakati tunacheza na Ethiopia. Tulimwachia acheze au tawale mchezo. Kilichotokea tulikiona. Kwa dakika 45 za Ethiopia tuliocheza nao ndizo dakika 90 anatakiwa tukacheze na Guinea. Yani tusitegee kila aina ya theluthi, yani kwamba mchezaji asitegee. Yaani hakikisha mchezaji anakimbia kwenye eneo kubwa la uwanja. Akipatikana mchezaji mmoja wa kutegea, bro, tumekwisha, kwa sababu striker wao anafunga vyovyote. Mistake alizokuwa anazifanya Baka kwenye mechi ya Ethiopia, mistake alizokuwa wanazifanya mabeki ni wa Tanzania, bro, dakika 90 zinaisha mapema.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.